نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة وأحباب رسول الله، أيها المؤمنون، عباد الله، أولا أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، وإياكم أيضا. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, napenda kuihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mafanikio ya kila jambo katika maisha yetu. Ama unwanu al-khutba, unwani ya khutba yetu kwa siku ya leo, tutaangalia fadlul hikma, ubora wa hikma, ubora wa busara. Wale watu ambao wanapenda sana kusema kuwa wana busara, wazee wenye busara, wazee wenye hikma, watu wenye busara, na wakisikia wanasikia ladha kwamba ni jambo zuri na ni jambo ambalo linawafaa wao. Na kwa nini nimechagua maudhui hii? Hunaka asbabu idda, kuna sababu nyingi za kuchagua kuzungumzia fadhila kama tutakavyoona fadhila zake, lakini pia namna iktisabu hikma, namna ya kuchuma hikma, kadhalika mawani'ul hikma, vizuizi vya mtu kushindwa kuwa na hikma, vikwazo vya kumkwaza mtu kutokuwa na hikma. Nimeamua kuzungumzia maudhui hii kutokana na mazingira halisi. Neno hili linatumika mahala si pake, na watu wengi wanalipewa neno hili wakati hawastahiki, na wale ambao wanastahiki wakawa hawapewi neno hilo la hikma, wakaonekana si watu wenye hikma, si watu wenye busara, kulingana na mtazamo Wa jamii kuona hekima ndio hii, wakati huo sio hekima. Ndugu yangu Muislamu, tena mengine hata baadhi ya madaktari wanaoitwa madaktari, mtu anayechunguzwa hana ugonjwa wowote, anaambiwa nenda kawaone wazee. Yaani tuashumu kwamba mtu huyu ana mashetani, ana mizimu, kama walivyosema majini anamsumbua, alafu unamwambia nenda kawaone wazee, wanajua mambo haya, wazee wenye busara. Na huyu akipelekwa anaambiwa, wewe inawezekana ulimkosea babu yako aliyekufa miaka 20 iliyopita, kwa hii ni laana, au hili ni shetani ni kuwepo kwa babu yako. Huyu ndio mzee wa hekima ana hukumu. Lakini leo tumeshuhudia hata katika jamii masala ya mtu anataka kuolewa, wanaitwa wazee, wanaambiwa hawa ndio wazee wenye busara, watazungumza kiwango cha mahari, wakati hawaijui mahari kwa mujibu wa sheria. Wakati mwingine wanapanga mahari makubwa ili binti yako asiolewe, aachwe. Wewe unasema ni wazee wameamua. Mambo kurejeshwa kwa wazee, sio kila mzee ana hekima. Tunaona Ibrahimu alayhi salam alipambana na baba yake akiwa anaabudu masanamu, lakini Ibrahimu alikuwa ni mtu mwenye hekima, ila kwa wazee wale hakuonekana Ibrahimu ana hekima, mpaka walipoenda porini kufanya ibada na sherehe zao, Ibrahimu akawakatakata waungu wao, akawachia mmoja na shoka. Walipokuja wanauliza nani kafanya kwa waungu wetu? Wanasema ni kijana mmoja anaitwa Ibrahimu. Anaitwa Ibrahimu kuhojiwa, anatoa hoja, mtu mwenye hekima. Anawaambia muulizeni huyu mkubwa, inawezekana wamemkorofisha. Akawakatakata. Wakageukiana wakasema tuwaulize hao wanaongea. Naye akauliza, inakuwaje mnawaabudu viumbe au watu ambao hawawezi kujieleza, hawawezi kujitetea? Wakaona natujibu nini? Mkamateni, mchomeni moto, okoeni miungu wenu. Hawa ndio wazee wenye busara, wanaamua Ibrahimu achome moto. Kwa kuwapa hoja wameshindwa kuzijibu, wakaona hii busara ni kumchoma moto. Kabla sijaenda kutoa definition ya al-hikma ni nini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza ndani ya Qur'ani, Suratul Luqmani. Allah anasema walaqad atayna Luqmana al-hikma anishkuru lillah, hakika tulimpa Luqmani hikma. Na Luqmani hakuwa mtume wala hakuwa nabii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tulimpa hekima huyu mzee na tukamwambia shukuru kwa neema hiyo ya hekima uliyopewa. Wale ambao wana hekima waliotambuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angalia nini anachokiamrisha huyu aliyesema na Mungu ana hekima, na Mungu akamsifu kweli ana hekima. Ya bunayya la tushriki billah inna shirka la dhulmun adhim. Angalia mzee mwenye hekima. Mwenyezi Mungu anasema kumbukeni alivyokuwa anasema kumwambia mtoto wake, na aliyakuwa anampa nasaha, anampa mawaidha mtoto wake. Anamwambia ya bunayya la tushriki billah inna shirka la dhulmun adhim, e mwanangu, usimshirikishe Allah, hakika ya shirki ni dhulma kubwa. Watu wenye busara, watu wenye hekima. Maanake huwezi kuwa na hekima wewe ni mshirikina.
Hekima lazima ajiweke mbali na ushirikina, lazima ajiweke mbali na mizimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa mfano, anatupa sample ya watu wenye hekima. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, na tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema wazazi, kwani mama yake amebeba ujauzito tabu juu ya tabu, tena miaka miwili yote. Lakini yote hayo akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa watakushurutisha umshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala, usiwatii katika hilo. Ikiwa watakushurutisha umshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hilo usiwatii, usiwasikilize. Lakini kwa mambo mengine ya kidunia tu, kaa nao kwa wema, shuhudiana nao kwa wema, kwa sababu ni wazazi wako. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, watabi sabila man anaba ilayya, fuata njia ya wale wanaoelekea kwangu mimi. Yaani ikiwa mzazi wako hana busara, mzazi wako hana hekima, anaabudu masanamu, anaabudu mizimu, anaabudu visiyoeleweka, haelekei kwa Mungu, achana naye kwenye masala ya kiimani, achana naye kwenye masala ya hekima, mwache, suhubiana naye kwa wema katika mambo ya kidunia. Mzee ana hekima. Kumbe hata kuna wazee wengine walikuwa ni vichaa wamekuwa. Je, atakuwa na hekima? Kwa sababu hata vichaa wanakuwa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kulijua hili anatuelekeza kwamba namna gani ya kuishi na watu hawa ambao wanaweza kuwa wanafahamika kwenye jamii kwamba ndio watu wanaoweza kutatua matatizo, lakini si matatizo kwa mujibu wa mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Angalia, Luqman anamwambia mwanaye, ya bunayya aqimi salata, simamisha swala, simamisha swala, waamur bil ma'rufi wanha 'anil munkar, uamrishe mema na ukataze maovu. Leo naambia mzee ana busara, lakini ni tarku sala, haswali, haamrishi yaliyo mema, hakatazi yaliyo maovu kwenye jamii, bali nakuta anayasapoti, anayaunga mkono. Wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Akamwambia mwanaye uwe na subira, kwa sababu ukisimamisha swala ukawa unaswali na ukaamrisha mema na ukakataza maovu, utafanyiwa vitimbi, utaudhiwa na watu. Ni lazima uwe na subira, kwa sababu haya ni katika mambo ambayo ni ya kuazimiwa na kila mtu ambaye anayetegemea malipo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila mtu ambaye anaifanya kazi hii lazima awe na subira. Ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha picha kwamba mtu mwenye busara na mwenye hekima ni lazima ashikamane na mambo hayo, ni lazima ashikamane na aqida sahihi, ni lazima achukie ushirikina na wale wanaofanya ushirikina. Wanachuoni wanatafsiri neno alhikma kwamba alhikma maana yake ni nini? Anasema maarifatul ashiya bi afdalil ulumi. Anasema ni kujua mambo bi afdalil ulumi, kujua vitu lakini kupitia elimu iliyokuwa bora. Elimu iliyokuwa bora, hapo itakuwa umepata kitu kinachoitwa hekima. Lakini wako Wanachuoni wakasema katika maana ya hekima shar'an wa silahan kwamba hekima maana yake ni ismul ihkami, ni jina la ihkamu, itiqan, yani kufanya vizuri katika mambo, kuyaweka mambo vizuri. Sema wadu shay'i fi mawdhihi ni kuweka kitu kwenye sehemu yake. Mtu akiwa anaweza kuweka kitu kwenye sehemu yake, basi huyu ana hekima. Wengine wakatafsiri hekima ni unabii, anubuwa. Wengine wakasema pia hekima kubwa kuliko yote ni Qur'ani. Qur'ani yote ni hekima. Hekima ni sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hekima ni suna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ana maneno yake ambayo anayasema. Ana maneno anayasema, maneno ambayo anazungumza kuhusu na maana ya hekima. Akasema hekima ni fi'lu ma yanbaghi ala alwajhi alladhi yanbaghi fi alwaqti alladhi yanbaghi. Hekima ni kufanya kile kinachotakiwa, kile ambacho ndio sahihi, kile ambacho ndio kinafaa, tena kwa namna ifaayo. Maanake ukiwa na kitu cha kufanya chenyewe ni sahihi, lakini inawezekana kwenye kukifanya ukakifanya vibaya. Kwa hiyo ukifanye kwa namna inavyotakiwa, sio ukifanye tu. Umeambiwa uswali, kweli swala inafaa. Tunakuja kwenye kaifia. Je, unaweza kuiswali swala vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho? Au unaswali unanong'ona tu, unaongea vitu vyako? Namna inayotakiwa. Lakini akasema fil waqti alladhi yanbaghi, na kwa wakati unaotakiwa ulifanye jambo. Inawezekana jambo ulilonalo ni kweli ni jambo zuri, ni kweli ni jambo ambalo linafaa, lakini namna ya kuifanya pia ni mtaalamu, unajua kukifanya. Lakini je, huu ni wakati wake wa kukifanya? Ni kweli ni wakati wa unajua kulima na una mbegu na inafaa kulima, lakini unalima wakati wa kiangazi, ni wakati wake. Unataka kuswali, ni kweli swala inafaa, lakini unaswali adhuhuri saa 4. Je, ni wakati wake? Kwa sababu unajua kuswali. Subiri wakati wake ufike na eneo la kufanyia jambo hilo unalotaka kulifanya. Lakini wengi katika wanadamu wamekosa hekima, wamekosa busara, wanatuwekea mambo ambayo yasiyofaa au yanayofaa lakini si wakati wake. Ni mara ngapi leo unaweza kumkuta mtu anahubiri dini kwenye gari? Ni kweli inawezekana kuhubiri inafaa, kuhubiri dini yako inafaa, lakini je, hapa ni wakati wake? Hii ni sehemu yake ya kuhubiri? Hata kama wewe unaweka Qur'ani kwenye gari, watu wamekaa na mambo yao, ukafungulia sauti mpaka ya juu, watu wanasikiliza, wanaacha mambo yao, huna hekima. Hekima ni kuweka kila kitu mahala pake. Watu wanakosa busara, watu wanakosa hekima katika kuendesha mambo yao na katika kuyafanya mambo yao. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, yu'til hikmata man yasha, Mwenyezi Mungu anampa hekima anayemtaka. Wa man yu'ta hikma faqad utiya khairan kathira, na atakayepewa hekima amepewa kheri nyingi sana. Atakayepewa hekima amepewa kheri nyingi sana. Sasa hekima ndio hizi, kuhukumu mambo kinyume na anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha mtu huyu akajigamba kwamba yeye ana hekima. Hekima ni kukiweka kila kitu mahala pake.
Ni wangapi leo katika usafiri wa mabasi ya mikoani unawekewa muziki wa watu ambao wanacheza wako uchi? Hebu tafakari, ukiwa wewe ni baba labda na watoto wako na safiri uko kwenye safari, ndio yafaa kweli kuangalishwa vitu hivyo? Tuchukulie kwamba haifai, lakini je, watu wanaosafiri na wanavyoheshimiana, alafu kuwaweka watu wanaojirusha wako uchi, utaniambia kwamba hawa watu wana hekima? Alafu ukimwambia ondoa muziki, wanasema wanajua haya ni magari ya Republic bana. Hivi kweli sisi wote ni wapenzi wa muziki tunapoingia kwenye gari? Iko wapi hekima? Iko wapi busara ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yuti al-hikmata man yasha wa man yuta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, hapa tunazungumzia hekma. Na hekma, busara ni neno jepesi kwenye ulimi, lakini ni neno zito katika maana, ni neno zito katika matumizi kwa watu ambao wanaelewa nini maana ya hekima. Tumetaja sampo ya watu wema akiwepo Luqmani ambaye alipewa hekima na akawa katika maneno yake, wa idh qala Luqmanu libnihi, na kumbukeni aliposema Luqmani kumwambia mwanaye, ya bunayya la tushriki billahi inna shirka la dhulmun adhim, ewe mwanangu usimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika ya shiriki ni dhulma kubwa. Mtu ambaye anataka kupata hekima ni lazima ajikite na tauhidi, ni lazima aepukane na ushirikina na achukie ushirikina. Mtu huyu atapata hekima. Tauhid, aqida sahihi ni msingi wa hekima. Ndio maana Luqmani anamuhusia mwanaye maneno haya kwa sababu ya hekima, na akasema wawasaina al-insana biwalidayhi, na tumemuhusia sana mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Hamalatu ummuhu wahanan ala wahnin, kwani mama yake alimbeba tumboni kwa udhalili, kwa unyonge juu ya unyonge. Haya yote ni nini? Anishkurli waliwalidaika, unishukuru mimi na wazazi wako. Kwa hiyo kwanza umjue Allah. Na hapa leo nasikia baadhi ya watu ambao hawana hekima, hawana busara, wanakwambia mzazi ni Mungu wa pili. Mzazi ni Mungu wa pili. Ndio maana tunasema huwezi kuwa na busara, huwezi kuzungumza maneno ukapatia. Ni lazima uwe na tauhidi, uwe na akida sahihi. Maneno yanayotokana na mtu asiyekuwa na akida unayajua. Haiwezekani mtu anayemjua Allah akampa mzazi kuwa ni Mungu wa pili. Haiwezekani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema anishkurli, nishukuru kwanza mimi, waliwalidaika, na wazazi wako ambao tumewafanya kuwa ni sababu ya wewe kuwepo, sababu ya wewe kuendelea kusurvive. Lakini mzazi ndio Mungu, ndio mfanye Mungu wa pili, kwa sababu eti alikubeba tumboni. Hilo tumbo nani kaliumba? Wewe mwenyewe ni wa nani? Bila shaka hawezi kusema maneno haya ila ni yule ambaye asiyemjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hao wazazi ambao wao wanawaita waungu wa pili, Mungu anasema wa in jahadaka, ikiwa watakushurutisha, ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, kunishirikisha mimi na mambo ambayo hauna elimu nayo. Yani Wazazi wakikulazimisha ufanye ushirikina, ufanye matambiko, uwatii mizimu, usiwasikilize kwenye hilo, kwa sababu wao ni viumbe na wewe ni kiumbe, wote mnawajibika kwangu, mnatakiwa mnitii mimi, mnisikilize mimi. Usije ukasema baba ni mtu muhimu sana, mama ni mtu muhimu sana, mimi siwezi kufanya jambo bila kumsikiliza mama yangu. Tunasema hauna busara wala hauna hekima. Umenyimwa busara, umenyimwa hekima katika kupatia. Kana kwamba haitoshi, akasema waswahibi huma fi dunia maarufan, kwa kuwa ni wazazi tu, subiana nao kwenye dunia kwa wema, subiana nao kwa wema. Lakini katika mambo ya imani, mambo ya uchamungu, achana nao kabisa. Watabi'i sabila man anaba ilayya, fuata njia ya wale wanaoelekea kwangu mimi, wale watu ambao ndio wenye busara. Ndugu yangu Muislamu, inasikitisha katika jamii inapowafanya watu wenye busara wakati hawamtambui Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati wanaabudu masanamu, wakati wanaabudu visivyotakiwa kuabudiwa. Hivi ni katika aina ya vikwazo vya kutokuwa na hekima, kutokuwa na busara. Niguse katika vitu ambavyo vinakuwa ni kizuizi cha hekima, japokuwa muda hautoshi, lakini angalau tutaje kama nukta tatu vizuizi vinavyozuia mtu kuwa na hekima. Asema atahajjulu fil umuri wa tariku ta'anni fi ittikhadhi alqarar. Asema kufanya haraka kwenye mambo, kufanya haraka katika mambo na kuacha kuwa mpole, kuacha kufuata taratibu wakati wa kufanya maamuzi. Watu wengi wanakurupuka kwenye kufanya maamuzi, hawawi na upole, hawafuati taratibu wala hawakusanyi data ya kwamba jambo hili nataka kutoa hukumu, nataka kujitatua na jambo hili. Lazima utafute kwanza vitu vinaokupelekea utoe hukumu hiyo, usifanye haraka. Ni wangapi ambao wamejuta kwa sababu ya kufanya haraka? Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala akasema fala hikmata lijahil, hakuna hekima kwa mtu jahil, kwa mtu mjinga hakuna hekima, wala taish, wala mtu mwenye papara papara hakuna hekima, wala ajulun, wala mtu mwenye kufanya haraka. Hata Waswahili wanasema haraka haraka haina baraka. Kwa hiyo kuna wakati wa kufanya haraka kuwa jambo, lakini sio kila wakati unatakiwa kufanya haraka. Kuna mambo ambayo hayahitaji kufanya haraka. Ukafanya haraka utaenda kinyume na utaratibu, utahukumu hukumu ambayo sio sahihi. Mtu mwenye papara, mwenye haraka na mambo ndio huingia mahala pabaya. Na wanachuoni wanasema katika kitu kilichomfanya Adamu akafeli ni kufanya haraka. Alivyoambiwa hukukataza kula matunda ya mti huu isipokuwa ukiala utaishi milele, akataka awahi kuishi milele, akala matunda aliyokuwa amekatazwa. Kumbe ndio ilikuwa sababu shetani anataka amtoe katika pepo. Kwa hiyo haraka ilimpelekea kutaka kuwini, lakini ndio kampelekea kufeli. Ni wangapi leo wamechukua mikopo ya riba baada ya kuambiwa baada ya muda mfupi tu utajenga nyumba, utafanya hivi, utakuwa hivi. Mwisho wa siku anajenga nyumba, anafilisiwa na anakosa, hamna kitu, hata vile vilivyokuwepo vinachukuliwa kwa sababu ya kutaka vya haraka. Ataajul, kufanya haraka. Lakini katika jambo lingine ambalo ni katika mambo ya vikwazo, vikwazo vinavyomkwaza mtu kutokuwa na hekima, adamu istisharati as-salihin wa ahli al-khibra, Kutokutaka ushauri kwa watu wema na watu wenye uzoefu na mambo hayo unataka kuyafanya wewe, kutokutaka ushauri. Bwana mmoja anasema kuna watu wako aina tatu. Kuna rajulu rajulun, kuna mtu kwa maana ya mtu, na kuna rajulu nisfu, na kuna mtu mwingine ni nusu mtu, na kuna rajulu la rajulu, na kuna mtu mwingine ambaye sio mtu. Akisema mtu kwa maana ya mtu ni mtu mwenye akili, ni mtu mwenye rai nzuri, lakini huwa hafanyi mambo yake bila kutaka ushauri kwa watu wengine. Huyu ndio mtu kwa maana ya mtu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kwamba alikuwa anashushiwa wahai, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anahitaji ushauri. Ni mara kadhaa anawashauri maswahaba wake, bali hata mke wake alimshauri. Wakati anawaambia maswahaba nyoeni, maswahaba wanamwangalia tu. Alipoingia kwa mke wake, mke wake akamwambia nenda kaanze wewe kunyoa. Alipoanza kila mtu akatafuta mtu wa kumnyoa. Mtu ambaye hataki ushauri sio mtu. Anasema mtu nusu ni mtu ambaye ana akili na ana uwezo mzuri wa kupatia, lakini hatakagi ushauri. Huyu ni mtu nusu. Rajulu la rajulu, mtu ambaye sio mtu, ni mtu ambaye yeye akili zake mwenyewe hana, lakini pia hata kutaka ushauri hataki. Yaani yeye mwenyewe hana, lakini pia kutaka wengine wamshauri pia hataki. Huyu sio mtu kwa maana ya mtu. Kizuizi cha kutokutaka adamu listifadati min khibrati sabiqin, vikwazo vya busara, vikwazo vya hekima ni kutokutaka kufaidika na uzoefu wa watu waliotangulia, ni kutokutaka kujifunza kwa. Hichi ni kikwazo katika vikwazo vinavyomzuia mtu kutokuwa na busara, mtu kutokuwa na hekima. Lakini la mwisho, sio kwa mwisho kwa maana ya vimeisha, kwa mwisho kwa haya kwa siku yetu ya leo, anasema dhiqul ufqi wa adamu tafakuri fi awaqibil umur. Anasema upeo mdogo, mtu kuwa na upeo mdogo, uoni mdogo wa kuyatazama mambo na kuto kuangalia miisho yake. Jambo hilo unalolifanya mwisho wake itakuwa nini? Hatima yake itakuwa nini? Madhara gani yatakayokuja? Hapa ndio mahala watu wengi hutumbukia katika kufanya maamuzi ambayo ni feki. Umefanya maamuzi lakini yanakuangamiza. Umefanya maamuzi lakini yanakudhuru, kwa sababu uliyatazama mambo kijuujuu, hukuiangalia mambo kwa undani wake. Ndugu yangu Muislamu, nihitimishe kwa kusema hekima ni neno la busara. Hekima ni katika kupatia kwenye kutenda na kwenye kusema. Hekima ni maneno ambayo ni machache sana, lakini yakiwa na maana kubwa. Na fadhila za hekima, Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema yote le hekima man yasha wa man yuta le hikma faqad utiya khairan kathira, na atakayepewa hekima amepewa hekima, amepewa kheri nyingi sana kuliko kushinda hata watu waliotangulia waliopewa Taurati na Injili. Kwa sababu hekima mojawapo wanachuoni wanasema ni Qur'an, na Qur'ani ndio kitabu bora kuliko vitabu vyote. Kwa hiyo atakayepewa hekima amepewa kheri nyingi sana. Lakini busara na hekima zirudi katika watu ambao Mwenyezi Mungu amewatolea mfano. Hatuwezi kupata watu wenye busara sana, watu wenye hekima sana kama manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale ambao wanawafuata manabii na mitume. Ndio masala yanatakiwa kurudishwa kwa wale wanaomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanaomjua Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Changanya na hawa ambao wana hekima katika baadhi ya sekta, baadhi ya maeneo. Inawezekana kukapata hekima kwenye kipengele fulani na sehemu fulani, lakini marejeo hasa ya hekima ni kwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafahamisha yale yaliyoko ndani ya sheria zake na kitabu chake. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din, mtu ambaye Mwenyezi Mungu anamtakia kheri anampa ufahamu katika dini. Angalieni wazee waliokuwa wanaabudu masanamu, angalieni wazee waliopambana na Ibrahim, angalieni wazee waliopambana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akina Abu Jahali. Walikuwa ni wazee wenye akili, wanategemewa, lakini walivyokuja utume wakaonekana ni watu ambao hawana busara, hawana hekima, na kweli wakaonekana hawana busara wala hekima. Aqulu qawli hadha, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Fa aqimis salat.